Tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2018 imekuwa ni siku muhimu sana kwa Diamond Platnumz. Ni siku ambayo amefanya uzinduzi wa albamu yake kubwa kabisa ya kimataifa ambayo inaitwa A Boy From Tandale. Uzinduzi huo umefanyika katika ukumbi unaoitwa Kenya National Theatre wa jijini Nairobi, Kenya, na ni uzinduzi ambao umesimamiwa na lebo yake ambayo ni Universal Music Group, UMG. Kwa hiyo you can imagine level ya ukubwa wa uzinduzi wenyewe ulivyokuwa. Maandalizi yalikuwa makubwa sana, ulikuwa uzinduzi wa kimataifa. Main sponsor wa uzinduzi wenyewe ni kampuni inaongoza kule Kenya kwa kuwa na watumiaji wengi zaidi wa simu ambayo ni Safaricom, kupitia product yake mpya ambao wamelaunch mwaka huu ya kuuza mziki wa wasanii mbalimbali ambayo inaitwa Songa. Safaricom kupitia Songa ndio wamekuwa sponsor wa uzinduzi wa album yenyewe. Watu wengi sana wamehudhuria, nadhani ilikuwa ni invitees only, wameingia wale ni watu wa industry zaidi wa Kenya na nini, wasanii mbalimbali walikuwepo. Kama hapo unaona hawa ni Elani, ni miongoni mwa waalikwa ambao walikuwepo katika uzinduzi wa album yenyewe. Kulikuwa kuna activities nyingi na MC alikuwa ni Maina Kageni pamoja na Jalango. Hawa ndio walikuwa ni watangazaji maarufu sana wa radio wa kule Kenya. Wao ndio walikuwa MCs, lakini kulikuwa kuna viti pale ama makochi mawili ambapo Diamond alikuwa amekaa pamoja na Maina. Maina akawa anamuuliza maswali mbalimbali kupata historia kidogo ya nini kilichominspire kuita album yake A Boy From Tandale na maswala mbalimbali, mahusiano, kazi, muziki na mambo mengine. Kwa hiyo ilikuwa kama ki-interview hivi ambapo kilikuwa kinaangaliwa na audience ambao wamehudhuria uzinduzi wenyewe katika huu ukumbi ambao unaitwa Kenya National Theatre. Pamoja na hayo pia sasa kulikuwa kuna performance ambapo ameperform nyimbo nyingi sana. Cha msingi zaidi ambacho unaweza unatakiwa ukifahamu ni kwamba aliamua kuwa unique kidogo kwa maana ya bendi ambao alikuwa anatumia, ambao ameitumia kutumbuiza. Ni bendi ya huko huko, amechukua crew ya watu ambao wanapiga zaidi vyombo vya asili kama violin, vile ambavyo unaweza ukaona kama vile waimba taarabu, waimba blues wanazitumia zaidi. Nadhani ni kutengeneza utofauti kidogo na performances zingine ambazo alikuwa amewahi kuzifanya katika show zake mbalimbali. Ameperform nyimbo nyingi, lakini vile vile mgeni ambaye alikuwepo katika uzinduzi huo kutoka Marekani ni Omarion, ambaye ameshirikishwa pia katika wimbo mmoja katika album hii. Kwa hiyo pale vile vile waliohudhuria wamepata fursa ya kuiona video ya wimbo huu ambao ni wa Diamond akiwa amemshirikisha Omarion uliopo katika album yenyewe. Baada ya kuona pale wakati inaendelea, ikawa kama ni surprise hivi, Omarion akaingia na watu wakashangilia sana. Hebu angalia hiyo sehemu. Audience haikutosheka kidogo kupata performance hiyo. Kuna wakati walirudia kwa mara ya pili wote, Diamond pamoja na Omarion, ili mashabiki waweze kupata ladha zaidi na zaidi. Ni wimbo ambao kiukweli nilivyokuwa nasikia hata kelele inaonyesha kabisa kwamba utahit, utapendwa na watu wengi, kwa sababu hata mle wameusikia kwa mara ya kwanza na wameona video kwa mara ya kwanza, inaonyesha kabisa kwamba waliipenda na ndio maana wakataka waurudie. Ni club benga fulani hivi ambayo naamini itafanya vizuri sana, na ukizingatia kwamba video itakuwa kali vile vile. Waliohudhuria kwa upande wa Diamond ni pamoja na crew nzima ya WCB, ilikuwepo Walikuwepo wasanii wote, Queen Darleen alikuwepo, Mbosso, Rich Mavoko, Romy Jones, Harmonize pia alikuwepo. Mtu pekee ambaye sijamuona katika picha hizi ni Rayvanny ambaye yupo Marekani, lakini wengine wote walikuwepo, na Lava Lava pia sijamuona. Upande wa familia pia alikuwepo mama yake mzazi alikuwepo, pamoja na dada yake Esma ambaye aliongozana pia na mume wake Petit Mani Okwache, lakini pia mama yake alikuwepo na mume wake naye alikuwepo. Kitu pekee ambacho ama mtu pekee na muhimu kabisa ambaye hakuwepo kwa upande wa familia ya Diamond ni mpenzi wake, kwa sababu sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz ni single, yuko single kwa status yake inavyo, official status Diamond yuko single kwa sababu ameachana na Zari the Boss Lady. Kama angekuwa bado yupo na Zari, Zari hapa nadhani ni muhimu sana angekuwepo, kwa sababu amekuwa akihudhuria katika mambo mengi sana ambayo yanahusiana na events kubwa kubwa ambazo Diamond anazifanya. Unakumbuka hata katika kushoot video ya Omarion, Zari pia alikuwepo pale ambapo walipata Platinum Sita na Universal, alikuwepo pia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu sana Diamond Platnumz ameingia katika event kubwa kabisa yake mwenyewe akiwa kama a single boy, kwa maana ya kwamba hakuwa na wa ubavu wake. Kwa hiyo ameperform nyimbo karibu zote za kwenye album ya Rick Ross, na vile vile wakati anaperform katika ile kipindi ambacho wimbo wake na Rick Ross Waka, pia kukawepo na surprise announcement kwamba Rick Ross atatumbuiza hivi karibuni Nairobi. Kukawepo na hilo tangazo ambalo ni official announcement kuhusiana na ujio wa Rick Ross Nairobi, Kenya.
Biggest boss and I've been in trillers. I'm a bigger problem when I click with skrillers. Murder on my mind, it's time to pray to God. My revolver's not religious, the revolution's born. Ain't no mercy, ain't no mercy.
Kwa hiyo nyimbo kama Hallelujah ameperform, Eneka na zingine zingine nyingi ameperform, lakini pia zilipendwa. Timu nzima ya WCB ilipanda jukwani kumuunga mkono bosi wao kwa ajili ya kutumbuiza ngoma ya pamoja ambao ni Zilipendwa. Kwa hiyo ni uzinduzi ambao umetrend sasa hivi. Ukiingia katika Twitter andika Diamond Platnumz utaona kwamba ni jina ambalo lina trend sasa hivi Kenya, kwa maana kwamba kumekuwa kuna interaction kubwa sana zinazohusiana na jina la Diamond Platnumz pamoja na albamu yake Boy From Tandale. Kwa hiyo imezinduliwa kwa mara ya kwanza Nairobi, Kenya siku ya tarehe 14 mwezi wa 3, na uzinduzi umefana sana na kuletea tu hizi baadhi ya video fupi fupi ambazo wamepost watu Instagram, Twitter na kwingine. Bila shaka watakuja waoneshe vizuri zaidi hali ilivyokuwa kwa ukubwa zaidi. Lakini so far big up sana kwa Diamond kwa hiki ambacho amekifanya, ni kitu kikubwa. Ameset trend, amejitengenezea ligi yake mwenyewe katika kipindi ambacho uzinduzi wa album ama kutoka kwa album kumekwisha kabisa, hasa hasa East Africa, na ukiona ni msanii wa Tanzania amekwenda kufanya uzinduzi wa album Nairobi na umefana, ni jambo ambalo linaonesha jinsi ambavyo jamaa amethubutu. Kwa hiyo big up kwa Diamond kwa uongozi wake kwa Universal Music, pia kwa Safaricom ambao wamempa shavu, lakini pia kwa niaba ya Watanzania wenzangu ni washukuru sana wa Kenya vile vile kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakionesha upendo kwa muziki wa Tanzania. Hii ni real love kiukweli kabisa, kutoka moyoni. Wa Kenya wanasupport sana muziki wa Tanzania sana. Kama Diamond nadhani alikuwa anajihisi kama vile yuko nyumbani. Hiyo ni kitu ambacho lazima tuwaambie wa Kenya, tunashukuru sana kwa namna ambavyo mnatusupport. Sisi ni ndugu, na of course kwa mfano unaona hapa kuna wana SNS wa Kenya wanavyotupenda sisi ni kama vile ni Watanzania wenzao, lakini wao ni wa Kenya. I can see the love, I can feel the love kutoka kwa Kenyans. Thank you so much Kenya ambao mko Kenya, lakini pia wa Kenya ambao wako diaspora ambao ni wengi zaidi wanaofuatilia SNS. Tunaona hiyo love ambayo mnatuonesha SNS pamoja na industry ya muziki ya hapa Tanzania. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na uzinduzi wa album hii ya A Boy From Tandale? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbali, ni nyumbani ya mama, hivyo usiwaze madale, siwe kesho madrama. Pigiwa simu na tale, tisa natukanwa, umeshaanzisha kware, moyo wangu mwepesi kupenda na mgumu Sahau moyo wangu unateseka sana, nimpenda kidharau. Moyo wangu hotari kugawa wakunipa sina. Moyo wangu ndo maana nasisitiza usije na wewe. Baila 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 mama. I say baila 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 mama. Oh, see because in our color, we like to be praised. And then we pop bottles, belly of champagne. 'Cause love is the thing that I have in my heart and it's there for you. The African queen that I need, that I want every day, it's only you. See, leo beki kadaka kona, mwendo wa kreti kwa nyama choma, bao kila mechi kama Maradona. Tukishawaka and we sing along, ooh la la, ooh la la. Yes, we sing along, ooh la la. Hebu tuimbe wote basi. Yeah, waka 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 waka. Ipinga nafsi hasma na nambia simba mapenzi basi, ila nang'ang'ania jumizo na huyu kesho na wengine. Ona sikomi sikomi licha mateso haya, najiuliza yani sikomi mbona jamani licha mateso haya. Alonifanyia wa Central ya Mungu siawezi sema, ila nimejifunza kesho si wami cheza sinema. Moyo upatia mateso siwezi kumeza siwezi tema, ndio maana sikushangaa ile ghafla toka sisi kwenda Chadema. Wanasema kitanda ukitandika sharti ukilalia, nikajitia ukamanda yatakwisha.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.